Thaniyan, jambo la pili, tanshiatu lbaiti ala alaqidati sahiha wal akhlaqi, tunatakiwa nyumba zetu tuzikuze katika imani ambayo ni sahihi, imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuikuza nyumba yetu ziwe na tabia ambazo ni njema, tabia ambazo amezifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tabia ambazo amezizungumza Allah jalla fi ula ndani ya Qur'ani yake. Hata takuna shajaratul imani fi qulubihim, mpaka yawe matunda ya iman yapo katika nyoyo za familia zetu. Thabitata saqi, matunda yale yawe yamesimama imara katika nyoyo za wake zetu na nyoyo vile vile za watoto wetu. Wa hakadha tarbiyatul hukama, na hivi ndivyo ilivyokuwa tarbia ya watu waliokuwa wema, na haya ndiyo yalikuwa malezi ya watu waliokuwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Kama jaa fi kitabillah, kama ilivyokuja katika kitabu cha Allah. Wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbuka wakati aliposema Luqmani kumwambia mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, na yeye akimpa mawaidha mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah jalla fi ula, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo ni kubwa. Haya ni malezi yaliyokuwa ya watu wema. Luqman anamfundisha mwanawe aqidatu sahiha, imani ambayo ni safi, imani ambayo ya tauhid, imani ya kumpwekesha Allah jalla fi ula, ya kwamba mwanangu, hautakiwi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapomshirikisha Allah jalla fi ula, hakika hiyo ni dhulma kubwa umeifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini shirki inakuwa ni dhulma kubwa kwa Allah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Huu ni mwito na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala li ummati Muhammadi, kwa ummati Muhammadi, kwamba wanatakiwa wamuabudu Allah jalla fi ula peke yake. Sasa leo mtu ambaye atakwenda kinyume na akeuke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kuabudu mizimu, akaenda kuabudu mapango, akaenda kupewa mahirizi, mapande na wale waganga, ikawa amewekeza imani yake ya kwamba vitu vile vina uwezo wa kumsaidia kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha shirku al-akbar, hii ni shirki kubwa, na yoyote ambaye ataingia ndani ya imani kama hii, basi anatakiwa afahamu kad kharaja an millati lislami, hakika ametoka ndani ya Uislamu uliokuwa sahihi. Ndio maana Luqman anampa mawaidha mwanawe akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Allah jalla fi ula, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo unapokwenda kuweka imani kwa vitu vyengine kinyume na Allah jalla fi ula, tayari umemdhulumu Allah aliyekuumba kiumbe kama wewe. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 13. Fatauhidu awalan wala shay'an qablahu, tauhidi ndiyo kitu cha kwanza na wala hakuna kitu kabla ya tauhidi kama hiyo. Thumma zar'u muraqabati llahi fi qulubi al-usra, kisha baada ya hapo tunatakiwa tupande lindo la Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za familia zetu. Maana yake tuwafahamishe familia zetu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lolote ambalo tutakalolifanya, liwe dogo liwe kubwa, uwe utajificha mahala popote, Allah jalla fi ula lazima siku ya Kiyama atakwenda kukuonyesha malipo juu ya yale ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani. Thumma zar'u muraqabati llahi fi qulubi al-usra.
Anna Allaha ya'lamu sirra wa akhfa, tuzifahamishe familia zetu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale mambo ya siri na yale mambo ambayo mwanadamu hayajui, lakini yatakuja kumtokea baadaye. Allah jalla fi ula, yote hayo anayajua. Hilo lilikuwa ni jambo la pili, jambo ambalo litawezesha familia zetu ziweze kuwa ni kiburudisho cha macho yetu, iwe ni familia inayofurahisha macho yetu, kulea nyumba zetu, kuzikuza nyumba zetu katika imani ambayo iliyokuwa sahihi, akida ambayo ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo familia zetu zitakuwa katika upande wa qurratu a'yun.